Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Tana River, idara ya hali ya hewa na mamlaka ya NDMA limeandaa warsha maalum ya upangaji wa matukio shirikishi. Lengo ni kuandaa jamii dhidi ya utabiri wa msimu wa Machi, Aprili na Mei unaoashiria ukame na hali ya joto kali katika maeneo ya kaunti ya Tana River.
Mvua hizi kwa kifupi ni kwamba tunatarajia zitaanza mwezi wa tatu, hasa yale maeneo ya Bangale na Nigi, Madogo, sehemu zile za Waldena, hasa Magharibi, maeneo hayo na sehemu zile za Hola mjini tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza wiki ya.
Warsha hii imekuwa ya kipekee kwa kuwakutanisha wataalamu wa kisayansi na wazee wa kijadi kutoka jamii za wakulima na wafugaji ili kuoanisha utabiri wa kisasa na ishara za asili.
Hasa wakati kama huu ukame ikija, kuna nyota si tunaangalia hiyo nyota, mara ngine inatoka na upande huu ya west au inatoka na upande huu wa east, inaitwa Dankarsa. Hiyo nyota ikitoka, ndio watu wanajua kuwa mvua ya kilimo imekaribia. Yaonesha ukame ni kama inaendelea, maanake unakuta kuna upepo mwingine ambao huenda kwa nguvu na inazunguka, si tunaita bomboleti. Hiyo ikiwa iko, ukame bado unaendelea.
Huyu ni mzee huko Dakana, mtabiri wa jamii ya wafugaji, wakielezea wasiwasi wao, wakibainisha kuwa nyota maalum inayohusishwa na kuanza kwa mvua bado haijaonekana. Aidha, kimbunga kikionekana mara kwa mara, ishara tosha kwao bado ukame unaendelea. Je, kwa jamii ya wakulima wana lipi la kusema? Tuungane na mzee Mohamed Akare.
Kuna miti maalum ambao tunaangalia. Hiyo miti ukitoa maua, unajua mvua iko nyingi na kama mafuriko itaingia, kwa sababu hiyo maua ni miti mbili ambayo mara nyingi tu anaangalia. Iko zaidi lakini tu mbili ndio nitaisema. Kuna mtu anauita munga, kuna mtu anauita msurua. Hiyo ndio miti ambayo tunaitegemea saa ingine kuangalia. Kwa hivyo hiyo tunaangalia, lakini hiyo kiashirio hakuna, ni kuonyesha hakuna mvua, mvua ni kidogo.
Licha ya utabiri huu wa msimu wa masika kuoana, lakini mbona ni vigumu kuuza mifugo ili kujiandaa na mapema? Karibu kwa makala ya Maridhiano ya Utabiri wa Kisasa na Imani za Jadi katika kaunti ya Tana River. Langu jina Kulanzomo.
Sasa hii mafano ya kuuza, mimi nasema asili yangu siwezi kuhesabu mpaka kiyama. Mimi mahali natoka kwa asili yangu yote, kazi yao ama maisha yao ni mafugo. Hakuna siku sisi nakuwa maskini ya fukara ya kufunja kuni ama kufanya kusimama malango ya watu, la. Ng'ombe nakuja na ukame nakuja ama mgonjwa naingia nabunguka, lakini baadaye muda kidogo Mwenyezi Mungu umetubarakia, ng'ombe iko maisha yetu yote. Lakini sasa ukisema uza, Mwenyezi Mungu ndio nalete ng'ombe na sisi yeye ndio nalete kumaliza ng'ombe. Na katika dini ya Islamu anasema paka kiyama mafugo iko.
Haya ndiyo maoni ya Hassan Roble akiangazia kuhusiana na asili ya imani ya jadi kama wafugaji, lakini kuna utofauti hapa wa kiuchumi kulingana na Sagabu Guyole, mkazi wa Chifiri anayejumuika nasi katika mazungumzo haya.
Mimi upande yangu ama kijamii siwezi furahikia niambiwe ama nifanye niuze ile mifugo ambayo niko nayo, kwa sababu saa hii ni ukame. Mimi naona kama nitaingia hasara mara mbili. Hasara ya kwanza, mifugo saa hii ni ukame, na ukame ikikuja inaleta mambo mengi sana. Bei ya mifugo inashuka, maziwa inapotea, ng'ombe zinakonda, soko inakuwa chini. Saa hii nikiuza ile mifugo ambayo niko nayo yote niweke benki, kisha mvua ikinyesha tena ndio nitafute ninunue tena ng'ombe nyingine nilete kwa kizizi. Sasa hapo ni hasara kubwa sana kwangu. Sasa niuze hii mifugo na hii niko naye, kisha niende nitafute tena wakati mvua inyesha hizo ng'ombe. Sasa wakati hiyo nikikuja ile ndama ya elfu ambayo nimeuza na 1015 lazima itakuwa na 30,000. Ile haucha ambayo nimeuza na 30,000 wakati hiyo itakuwa 40,000. Sasa bei saa hiyo inapanda juu, siwezi leta mifugo yangu tena kwa kizizi.
Kwa mara ya kwanza watu wenye uadilifu wameshirikishwa kikamilifu katika upangaji huu, na kulingana na Mama Mwanahamisi Bakari ameipongeza hatua hiyo.
Kwa sababu wakati mafuriko yakiingia huwa yanakuja ghafla, mmelala mara asubuhi mkiamka mafuriko.
Yashaingia. Sasa wakati yakiingia, wale ambao ni wazima kwanza huanza kujiokoa wao, nyinyi ni baadaye, baada ya kwamba wale wameshatolewa. Sasa nyinyi nanyi mje mfuatiliwe kinyume, mje muokolewe hapo. Lakini kwa saa hii tumeshukuru kwa hunu muunganisho ambao wametuunganisha katika kutujumuisha na mambo na utabiri wa hali ya anga ama climate change. Wakati tunahisia kwamba itatokea, huwa tunajulishwa mapema.
Afisa wa Msalaba Mwekundu Zakari Misiani alisisitiza kuwa mradi huu unaofadhiliwa na ECHO kupitia Msalaba Mwekundu wa Kifini unalenga kuanzisha itifaki za hatua za mapema. Hii inamaanisha kuwa misaada na mipango ya dharura inaanza kutekelezwa mara tu taarifa za hali ya hewa zinapopatikana badala ya kusubiri hadi maafa yatokee.
Sasa shirika la Msalaba Mwekundu tukishapata taarifa ya mapema, lazima tutengeneze ile vitu zinaitwa anticipatory action, yaani ni kuweka mikakati ya kupunguza ile madhara ama ile tunasema negative impact ya hiyo mvua. Alafu tukiangalia kuna sehemu ingine utabiri inaelekeza kwamba itapata mvua mingi kiasi, especially huko Tana Delta, nayo pia kuna ile uwezekano wa mafuriko, lakini kama shirika la Msalaba hatutaki kungoja mpaka mafuriko yafike na ilete hasara kwa watu wetu. Kuna ile wakati taarifa imetoka na kabla mvua ianze, inaitwa window of opportunity. Hapo ndio tunaweka mikakati. Tume identify zile sehemu ziko tahadhari kwa mafuriko, kwa ile mvua inaweza kuja wingi, so kuna ile mikakati ya kuelimisha wananchi kuwa kwa makini sana na kuepuka zile sehemu ziko za hatarini.
Utabiri wa hali ya hewa kwa msimu huu unataja maeneo ya Garseni, Bura na Galole kuwa katika hatari ya kupata mvua ya wastani au chini ya wastani, hali inayohitaji hatua za haraka za usimamizi wa maji na malisho. Makala haya yameletwa kwako na Vox Radio na kutayarishwa nami Kula Nzomo.